Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, na katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka katika nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH kutoka hapa Morogoro. Na tupo katika robo ya pili ya mwaka 2024 na leo somo la 10 ambalo linasema kwamba umizimu wafichuliwa. Karibu uweze kuungana nasi katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia kwa ajili ya kuweza kujifunza somo hili la leo, umizimu wafichuliwa. Na ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutufungulia kwa ombi, alafu kisha tuweze kwenda moja kwa moja katika mjadala wa somo hili la 10. Karibu sana Mchungaji Mika.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako iliyokuwa nasi na kutupatia fursa tena ya kukutana kujadili neno lako. Tuomba ututakase, tuomba utujaze kwa Roho wako, tuomba usimamie na kuongoza mjadala wa leo, ukamguse mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili ujumbe uliokusudia ukaweze kutimiza kusudi lake katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amen. Amen. Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa ajili ya kuweza kutupatia ombi la ufunguzi katika somo hili la 10, umizimu wafichuliwa. Mchungaji Tuvako, kwa nini ni muhimu kwetu kuweza kutazama swala zima la umizimu katika mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia? Umizimu hasa. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru sana mwenyekiti, tunapoingia kwenye mada hii nzuri ambayo ni changamoto katika ulimwengu wa leo juu ya umizimu, tunaongozwa kuona mambo yafuatayo ambayo yanatufanya tujue kwa nini ni muhimu kujifunza kinachoendelea kusumbua ulimwengu ambacho kwa namna hiyo tunapojifunza kilicho sahihi tunaepuka changamoto ya kudanganywa katika mafundisho hayo ambayo sio sahihi.
Naam. Ndio.
Fungu letu kuu linatoka kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 16 na ya 17, ambapo Mtume Paulo anapowaandikia Wathesalonike anasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja. Anasema tulio hai, tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ndio.
Unaona lugha ya Mtume Paulo ikianza kutuelekeza kuona namna ambavyo Bwana atakapokuja waliokuwa wakimwamini wakalala katika usingizi wa mauti wamebaki kwenye makaburi. Na tutaona katika mjadala wetu muktadha wa tukio la kuja kwa Kristo mara ya pili linavyohusiana na uhalisia wa kufa na hivyo linavyokuwa kinyume na swala la imani za kimizimu. Sasa kumekuwa na hili ambalo pia tutaliona katika mjadala wa juma hili ya kwamba kuna hizi hali za uzoefu wa kukaribia kifo ambazo zinatumika sana katika hoja hizi za mjadala inayohusu hali ya watu wanaokufa kuwa hai, yani roho zinazokuwa hai hata pale ambapo watu wanafahamika kwamba wamekufa. Na hilo linaonekana kuwa linaendelea sana katika ulimwengu wa leo, mamilioni ya watu wakiwa nalo. Lingine ni bayana litaonekana katika namna ambayo tutaona jinsi ambavyo hoja hii inaanzia wapi.
Naam.
Inaanzia wapi? Na kwa kweli inaanza mwanzo kabisa katika udanganyifu uliofanywa katika bustani ile ya Edeni. Tutaliona kwa namna yake. Kwa ufupi, somo la juma hili ambalo tunakwenda kulijadili leo linazungumzia juu ya namna tunavyoweza kulindwa dhidi ya udanganyifu wa shetani, na katika udanganyifu ambao unakuja kwa nguvu sana mara kabla ya Kristo kuja mara ya pili.
Ndio.
Na hivyo somo letu limekitwa katika sura za Pambano Kuu, sura ya 31, 32, 33 na 34. Hivyo ni 31 hadi 34 katika Pambano Kuu.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa kuweza kutufungulia mjadala wa somo letu la leo, umizimu wafichuliwa. Mchungaji Mika, Kuna hoja ya umizimu na uchawi. Hivi vitu vina uhusiano gani? Alafu je, uchawi una ubaya gani? Kuna vitu viwili hapo. Utatueleza kwamba uchawi una ubaya gani, lakini pia mahusiano kati ya uchawi na umizimu. Karibu sana Mchungaji Mika.
Yeah. Asante. Somo letu la juma hili kama alivyosema Pastor linasema umizimu wafichuliwa, na kama alivyosema limejikita katika dhana ile iliyoanzia Edeni,
Ndio. Ndio, ndio. Mm.
kwamba watu wakifa hawafi, ila tu wanabadilisha mkao.
Mhm.
Mm.
Na kwa kweli wenzetu wengi wanaamini vitu vingi vya ajabu juu ya hili.
Mm-hmm.
Mm.
Wengine wanaamini hata siafu nao wakanyaga ni roho za watu.
Kabisa.
Ndio.
Ila tu walipokuwa watu hawakuenenda vizuri, kwa hiyo ilibidi walipokufa wawe siafu.
Sio. Mhm.
Na huko kwenye siafu wakikuwa watulivu, unaweza kukuta wakifa wanageuka kuwa kondoo, na siku moja tena wanakuwa binadamu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna
Mzunguko wa mawazo na fikra.
Mzunguko. Mm.
yani wengine wanaamini kuwa kuna mahala roho zinatunzwa.
Mm.
Mm.
Roho za waovu zinaenda mahala pao na za watu wema zinaenda kwingine, na wengine wanaamini zinateswa.
Mm.
Na kwa hiyo dhana yote ni kwamba watu hawafi.
Mm-hmm.
Ndio.
Ile kinachoitwa kufa ni kwamba wanabadilisha mkao na bado wanakuwa kwenye shughuli.
Mm.
Kwa hiyo usipofanya mambo yako vizuri ni unaweza wakakasirika na wewe ukawa kwenye tabu huko. Actually imenikumbusha mwenyekiti, siku moja mmoja alifika nyumbani akakuta watu wanalia.
Mhm.
Anadai kwamba kuta watu wanalia, fulani kafa. Na akauliza nani fulani? Sasa mbona nimekutana naye hapo tu sasa hivi.
Mhm.
Fulani twende tumuone. Walipoenda hawakumuona. Kwa hiyo huo ni umizimu.
Mizimu. Mm.
Yaani roho za mashetani zinafanya maigizo ya watu waliokufa.
Mm.
Ndio.
Mm-hmm.
Mm.
Sasa uchawi nafikiri ni siku hizi kila kitu kinaitwa sayansi. Kwa naomba na mimi leo niuite sayansi.
Mm.
Mm.
Sayansi ya kuwezesha watu huku kufanya vitu na hao walio katika anga nyingine.
Mm.
Mm.
Kwa uwezo wa hizo zinazoaminika kuwa roho zinazozunguka, wanaona vitu, hali ambayo si tunajua mwenye uwezo wa kuwa nayo na kuifanya ni Mungu.
Mhm. Ndio. Mm.
Mungu ndiye anayeona vitu visivyoonekana, ndiye mwenye uwezo huo wa juu hivyo. Sasa na shetani naye anakaa hapa katikati, na kwa hiyo kunakuwa na watu wataalamu ambao ukienda kwao wanatengeneza mambo, wanakuambia watakurekebishia mambo yatakuwa mazuri.
Mm-hmm.
Mm.
Sasa moja ya mafundisho mwenyekiti yaliyoingia zama za giza
Ndio.
ni fundisho juu ya umizimu. Fundisho kwamba watu hawafi au wakifa wanabadilika roho, wanakuwa katika mfumo wa roho.
Mm-hmm.
Labda zingine zinaenda mbinguni au zingine zinapita kwenye kuteseka kiasi. Zama zile za giza, ile miaka ambayo tumesema 538 mpaka 1798, ambapo kulikuwa na mafundisho mengi mengi ambayo sio ya kibiblia, hiyo ingizo moja wapo likiwa ni ibada ya Jumapili.
Mm.
Mm.
Lakini Biblia inafundisha kwamba roho inakufa.
Mm-hmm.
Ndio.
Mathayo 10:28.
Mm-hmm.
Yesu alizungumza akasema, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho.
Mm-hmm.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Naam.
Ndio.
Sasa mwingine anaweza kwa haraka haraka akafikiri kwamba Yesu alikuwa kwanza anasema kwamba kuna mwili alafu kuna roho. Lakini fundisho la Biblia liko wazi kwamba mwili na roho vikiungana ndivyo, au ile pumzi ya uhai ndio vinavyounda nafsi hai.
Mm. Ndio. Yeah.
Mm. Mm.
Na Yesu alichokuwa anazungumzia ni kwamba msiogope wale ambao watakuua sasa hivi, lakini baadaye utafufuliwa, baadaye utaendelea kuishi tena.
Mm-hmm.
Kwa maana kwamba kama umekufa sasa hivi na Yesu akakufufua na ulimwamini, maana yake utafufuliwa, utaingia kuishi milele.
Yeah. Yeah.
Lakini yuko ambaye atakapokuua ni kifo kile cha milele.
Ndio.
Lakini Biblia inazungumza hivyo, Ezekiel nafikiri haiko kwenye somo letu, lakini inataja kwamba roho itendayo dhambi itakufa.
Itakufa.
Mm.
Kwa hiyo fundisho la Biblia ni kwamba roho zinakufa.
Mm-hmm.
Na unajua Biblia inaonyesha kwamba moja ya vitu ambavyo Mungu alikataza katika kambi ya watu wake ni uchawi
Mm-hmm.
Mm.
Yeah.
na uaguzi.
Yeah.
Nilikuwa naangalia kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 124, ibara ile ya kwanza baada ya swali, anasema Bwana aliwakataza watu wake kujihusisha na uchawi wa aina yoyote.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Hakupaswa kuvumiliwa, hawakupaswa kuvumilia miongoni mwao mchawi wala apandishaye pepo wala mtu awaombaye wafu.
Mm. Mm.
Watu kama hao walipaswa kupigwa mawe hadi kufa. Adhabu hii ilionekana kuwa kali sana, lakini ilikusudiwa kuwalinda Waisraeli dhidi ya kuabudu miungu ya uongo.
Mm-hmm.
Ndio. Mm.
Hii uchawi na uaguzi, mwenyekiti uliniuliza nitofautishe alafu nieleze ubaya wake.
Ubaya. Mm.
Unapoufanya unashiriki kwenye ibada ya uongo,
Mm.
Mm-hmm.
unamwabudu shetani kwa sababu utatoa kafara, utatoa zawadi, utatoa sadaka, utapewa masharti, alafu atakudanganya. Pastor alisema mwanzoni kwamba ulinzi wa watu wa Mungu
Mm.
Mm.
ni imani pamoja na Biblia.
Ndio.
Ni Yesu Kristo pamoja na Biblia.
Ndio.
Usipokuwa na huo, maana yake ni kwamba mapepo yatakuwa yanakuchezesha tu, yanakuchezesha hivi, unafikiri ni kweli lakini ni uongo. Amesema uchawi ni shughuli ya kishetani, ushawishi, unashawishi watu waingie katika ibada ya uongo na kuiga kwa nia ya kudanganya uhusiano wa kweli pamoja kuiga uhusiano wa kweli pamoja na Mungu. Lakini kama hauwezi kutosheleza mahitaji ya ndani kabisa ya moyo, umizimu uko katika kiini cha mpango wa shetani kuuteka ulimwengu. Hii ni ibada ya kishetani.
Mm-hmm.
Ndio.
Yaani kwa lugha rahisi, watu wanaofanya huo wamekubali kuwa mawakala au watumishi au waabudu wa shetani, na Mungu hataki watu wake waende huko.
Mm.
Mm-hmm.
Nilifurahi kwamba somo letu mwenyekiti limetupeleka kwenye yale mafungu ambayo yanatamka bayana, na nafikiri naweza nikayasoma haraka haraka.
Mm-hmm.
Mhubiri 9 fungu la 5 yanatuambia kabisa kwamba wafu hawajui chochote.
Mm-hmm.
Mhubiri 9 fungu la 5 anasema, kwa kuwa walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mm-hmm. Ndio.
Ndio.
Hawaishi wala hawabadiliki kwenda kwa mfumo.
Mm-hmm.
Ayubu 7,
Mm-hmm.
Ayubu 7, Ayubu huwa iko mbali, hata hivyo nimeshaifikia tayari.
Mm.
Ayubu 7 fungu la 7 anasema, kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena.
Ndio. Mm.
Jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena, macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Mm-hmm.
Mm.
Mtu akifa hayupo, ameenda.
Yeah. Mm-hmm.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu ni unapoingia kwenye ukisema unamwabudu yule wa zamani, utakuwa kimsingi unamwabudu shetani.
Mm-hmm.
Mm.
Isaya anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hapana asubuhi.
Mm-hmm.
Lakini fungu la 19 la Isaya 8 anakuwa amesema hivi, kweli muende kuulizia kwa waganga? Ni kwa sababu Mungu hayupo, Kwa sababu mnaenda kupoteza muda kudanganywa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo anasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hapana asubuhi. Kwa hiyo fundisho hili la uongo waacha bila ulinzi dhidi ya madanganyo ambayo shetani anaweza kuwagilibu, hasa katika zahama ya mwisho.
Ndio. Ni kushukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo mazuri sana kuhusiana na umizimu pamoja na uchawi. Mchungaji Tuvako, tunaendelea na somo letu. Tumetoka kwenye umizimu na uchawi, lakini ni somo ambalo linakwenda kwa mfuatano. Hebu tuangalie swala la kifo. Kifo kinaelezwaje katika muktadha wa Agano la Kale, na kitu gani ambacho tunajifunza hapo kwa maelezo hayo ya Agano hilo la Kale? Karibu sana Mchungaji Tuvako. Mm.
Ninakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kuona jinsi ambavyo mwongozo wetu unatuongoza kuona tofauti na hali zilivyo katika imani za masuala ya umizimu na uchawi, ili kuanzia hapo hata tunapotazama maandiko yanavyotueleza kwa undani zaidi, kwa kweli umizimu unakuwa umefichuliwa, inakuwa sio fumbo tena.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Naam, naam.
Na hivyo namshukuru Mchungaji Mika ametufikisha hapo. Ninapoangalia swala la kifo katika Agano la Kale, ninaliona likifafanua kwa undani kuanzia mwanzo kabisa.
Mm.
Ni kweli kuna aya chache ambazo mwongozo wetu umechagua tuziangalie, lakini unaweza ukarudi nami nyuma kabisa kwenye Mwanzo sura ya 2 aya ya 17, ambayo ndio haikuandikwa pale, lakini tunaweza tukaona muktadha ule wa awali anaposema Bwana Mungu anapotamka akitoa maelekezo kwa Adamu na Hawa, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. Mm.
Sasa unapozungumzia Agano la Kale unaanzia mwanzo, na kwa kweli unaona muktadha wa hali ilivyokuwa baada ya uumbaji, kwamba kwanza katika kanuni ya uumbaji ambayo ipo kwenye ile sura ya 2 aya ya 7 inaonyesha mwili ulivyotengenezwa ukapuliziwa pumzi ya uhai.
Mm.
Mm.
Hivyo kwa namna rahisi, kifo ni kuondoka kwa pumzi ya uhai, na hivyo mtu hawi tena nafsi hai, anakuwa marehemu, anakuwa mwili uliokufa na hakuna tena kingine kinachokuwa hai kinachomhusu huyo mtu.
Ndio.
Na hivyo Mungu anaposema utakaposhindwa kutii kufa ni hakika, anamaanisha kinyume cha ile taratibu ya kuwa hai.
Mm.
Kwa muktadha huo sasa, Zaburi ya 6 aya ya 5, niisome pia hii. Zaburi ya 6 ipo karibu tu na pale ambapo pasta alisoma Ayubu. Inasema sura ya Zaburi ya 6 aya ya 5, anaposema maana mautini hapana kumbukumbu lako,
Mm.
Mm.
katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Unajua, hata hizi aya tunapoendelea kuziangalia, mpenzi mtazamaji na msikilizaji atakubaliana nasi,
Mm.
Ndio.
zipo kauli ambazo tunaendelea kuzitumia leo. Ukiangalia hii aya unashangaa kwa nini tunazitumia.
Mm. Mm.
Melala pale marehemu tuliyempenda, alafu tunamwambia wewe ulinitendea vizuri sana,
Mm.
Ulinitendea.
Mm.
ulifanya hivi ukafanya vile, ninakushukuru, ninakushukuru.
Mm.
Pamoja na uchungu unaoweza ukawa nao katika kumzungumzia marehemu, ukisema ulifanya kana kwamba anasikia, ukweli ni kwamba kwa kweli hayo unajisemea wewe na wale wanaokusikia walio hai, lakini marehemu hawezi kupokea
Yeah. Mm. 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 Aski.
Yeah.
shukurani.
Mm.
Ndivyo fungu linasema ya kwamba katika hali ya kuwa kwenye umauti hakuna namna ambavyo mtu anaweza akasema ninatambua huyu anasema nini kwangu.
Mm. Mm.
Naam, naam.
Lakini Zaburi ya 115 niangalie hiyo, alafu nitaenda zingine, maana tunazungumzia sasa juu ya Agano la Kale. 115 aya ya 17. Zaburi 115 anasema aya ya 17, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya.
Mm.
Anatumia neno kimya akimaanisha hazungumzi tena, ametulia,
Mm.
Ndio.
hakuna namna, hakuna chochote kinachoweza kusikika kutoka kwa yeye ambaye ni mfu.
Mm.
Hivyo hawezi kumsifu Mungu wala hawezi kuongea na mtu yeyote, amekaa kimya. Ninataja tu sasa aya zingine. Kwa mfano, Wafalme wa Kwanza sura ya 2 aya ya 10 anasema Daudi alilala na babaze.
Mm.
Vivyo hivyo Wafalme wa Kwanza 11:43 inasema Sulemani pia alilala na babaze. Yeroboamu anatajwa pia akalala na babaze, ikimaanisha alikwenda katika hali ya kufa.
Mm.
Daudi amesema kwenye Zaburi ya 115, hiyo hali hakuna namna ya kuweza kusifu, kusikia shukurani, kuwasiliana na walio hai.
Mm.
Hivyo Agano la Kale halifundishi hali ya nafsi au roho kutokufa.
Mhm.
Agano la Kale linafundisha kwamba mtu anapokufa hawezi kuwa hai, na kwamba baada ya mtu kufa waaminifu hawapandi kwenda mbinguni wala waovu hawaendi jehanamu.
Ndio.
Wanatulia katika hali ya kuwa na kutokuwa na uhai.
Mm.
Na hivyo Ayubu Anapolijua hilo analisema vingine kwa namna hivi. Katika Ayubu ya 14, sura ya 14 ya Ayubu aya ya 12 anasema ni usingizi ambao mtu anapoulala haamki.
Mm.
Hivyo kwa lugha rahisi ni usingizi wa mauti ambao huo nao anasema tena mtunga Zaburi kwenye Zaburi ya 13. Nimegusa aya kadhaa hapa ambazo mwongozo pia unatusaidia kuziona zinazoonesha muktadha wa kifo katika Agano la Kale.
Ndio.
Lakini nimalizie mwenyekiti kwa kusema yafuatayo. Nukuu zingine kama Pambano Kuu ambayo tunaiangalia kwenye sura ambazo tumezitaja zinaenda pamoja na lugha ya Agano la Kale. Kwa namna hii, nasoma sasa ukurasa wa 125 ibara ya kati. Wengi watakutana na roho za mashetani wakiwa wamejigeuza na kujifanya ndugu au rafiki zao wapendwa waliokufa na wakifundisha mafundisho ya uongo wa hatari sana. Wageni hawa watagusa hisia zetu, upendo na huruma, na watatenda miujiza kuunga mkono maigizo yao. Inatupasa kujiandaa kusimama imara dhidi yao kwa ukweli wa Biblia kuwa wafu hawajui neno lolote na kuwa hao wanaotokea ni roho za mashetani. Hiyo ndiyo Pambano Kuu katika ukurasa 461.
Ndio.
Lakini nimalizie kwa hii kauli hapa chini. Anasema mauti ni kupumzika.
Mm.
Kupumzika usingizi hadi ufufuo. Hakuna roho zisizo na mwili zinazozunguka zunguka ili kuwasiliana na walio hai. Ingawa wapagani waliamini juu ya ulimwengu wa roho, Waisraeli hawa ambao tunasoma habari zao kwenye Agano la Kale walielewa kuwa kifo ni kulala usingizi hadi asubuhi ya ufufuo.
Mm.
Kwa sababu hiyo, ingawa tunaombolezea wafu na tunaomboleza wapendwa wetu wanapolala katika kifo hivyo, fikiria hivi kuhusu wale wanaokufa katika Kristo. Wanafumba macho, wanalala. Watakaposhtuka katika ile parapanda itakapolia, kama tutakavyojifunza leo, watasema kuja kwa Yesu kumekuja upesi sana.
Ndio.
Kwa sababu katikati ya kufa na kuzinduka katika kutoka kwenye kufa hakuna chochote. Na kwa lugha hiyo, muktadha wa kifo kwenye Agano la Kale ni kwamba hujui neno lolote.
Lolote.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo, na umeweza kutueleza kuhusiana na kifo katika upande wa Agano la Kale, ni kwa namna gani Agano la Kale linaeleza au kwa kulingana na muktadha huo. Mchungaji Mika, sasa tugeukie Agano Jipya. Kwa muktadha wa Agano Jipya tunafahamu vipi kuhusiana na kifo? Alafu pia ulinganishe kati ya Agano la Kale na Agano Jipya jinsi gani yote hayo yanaeleza kuhusiana na kifo. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante.
Mm.
Wakati pasta akizungumza jinsi tunavyowasema juu ya wafu wetu
Mm. Mhm.
na wakati hata nyimbo unajaribia kuimba tumekukumbuka sana au tutakukumbuka.
Mm.
Siku hizi ni nyimbo nikajaribu, lakini kwenye mtandao ni rahisi watu kusema siku kama ya leo ulilala, ulituacha, unajua ulikuwa hivi, ulikuwa hivi.
Ndio. Mm. Mhm.
Kwa kweli tunakukumbuka sana. Kwa utaalamu wa lugha unawasiliana na yule,
Ndio.
Mhm. Mm.
lakini hasikii.
Hana habari.
Na wakati wanasema kuna mtu akimtendea sana vyema mtoto wa marehemu, unasikia watu wanasema leo bwana baba yako huko aliko anajigeuza geuza tu kwenye nani.
Aha.
Eh.
Tena ni msemo ambao nilishangaa hata wenzetu wa magharibi wakifanya, mtu alifanya kituko kwa mfano, bila kunani sana, lakini ilikuwa ni meya wa jiji nadhani la Chicago, alifanya kitendo ambacho hakikukubalika kabisa katika jamii.
Mm. Mm. Mm.
Mwanasheria aliyesimama wa serikali kuanza kuzungumza hiyo hoja kwenye vyombo vya habari, akasema hili jiji ni jiji la Abraham Lincoln aliyekufa zamani. Leo kwa kitendo hiki mifupa ya Abraham Lincoln inapinduka kwenye kaburi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo shetani amefundisha kwa bidii sana hii.
Na hafundishi tu kwa tafsiri potofu za Biblia, lakini anafundisha kupitia katuni, anafundisha kupitia maigizo yale yanayotamthilia,
Tamthilia.
Ndio, ndio. Mm.
Yeah.
anafundisha kupitia sinema, anafundisha kila upande.
Yeah.
Yani ana bidii kubwa.
Mm.
Sana. Sana.
Moja ya mambo ambayo shetani ana bidii kubwa, kidogo tu amekaingiza hivi nani na kanaonekana kama nikakufurahisha hivi, lakini yeye mwenyewe anajua anaweka kitu kwenye akili ya mtu.
Anajua.
Ndio.
Biblia iko wazi, hawajui lolote. Agano Jipya, mwenyekiti, Timotheo wa pili 1 mstari wa 10.
Ndio, ndio. Mm.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Mhm.
Mm.
Mauti aliyeweza kuibatili na kuufunua uzima wa kutokuharibika, anasema ni Yesu Kristo kwa njia ya kwa ile Injili.
Mm. Mhm.
Mahala pengine anasema Mungu wa kweli pekee asiyepatikana na mauti,
Mm.
Mhm.
kwamba ni Mungu tu asiyepatikana na mauti. Sisi wanadamu wote tunaitwa watu wanadamu wakufa au wanaokufa.
Mm. Yeah.
Lakini Yohana 11 hutupatia kielelezo cha kweli cha rafiki yetu Lazaro ambaye alikufa na Yesu akaacha kwenda kumhudumia, akaacha mpaka Lazaro akakaa kaburini siku 4.
Mhm. Ndio.
Ndio.
Labda nisome aya 21 kuelekea 25. Aya 21 anasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika wafu siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na akiisha na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Kila ishia. Mm.
Je, unayasadiki hayo? Ukienda mbele utaona kuanzia fungu la 29 anasema, naye aliposikia akaondoka upesi akamwendea. Nilikuwa natafuta pale alipomfufua.
Okay.
Mm.
Hiyo ni fungu la 39 kuendelea.
Ni fungu la Yesu akalia machozi, iko 30. 30. Nataka pale Yesu akamwambia
Mimi sikukwambia ya kwamba okay.
ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Mm-hmm.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Na kisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na kadhalika na mikononi.
Naam.
Nyuma yake kidogo, aya ya kwanza mpaka ya 14, 11 mpaka 14, anatamka bayana kwamba kufa ni kulala usingizi.
Ndio.
Yesu anawaambia wanafunzi, mwenzetu amelala, nataka nikamwamshe. Wao anawaambia sasa kama amelala si ataamka, kwani mpaka ukamwamshe wewe?
Mhm.
Akaona hawaelewi, akasema
Tena wakasema kama amelala atapona.
akasema basi amekufa. Ndio wakajua kwamba kumbe alikuwa anazungumzia habari ya kufa.
Ya kifo ya.
Ya kufa hasa.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika. Tutakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea utaweza kuendelea na mchanganuo huo na maelezo yako kuhusiana na jinsi gani kifo kinaelezwa katika Agano Jipya na ule ulinganifu wake wa Agano Jipya na Agano la Kale. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kubaki nasi. Twende kwanza mapumziko mafupi, alafu tutarejea tena.
Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi kizuri cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na kwa sasa nikukaribishe Mchungaji Mika, ulikuwa unaendelea kueleza jinsi gani kifo kinavyoelezwa katika Agano Jipya. Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti, asante sana. Kwa hiyo Agano Jipya kama Agano la Kale linasema kufa ni kulala usingizi.
Ndio. Mhm.
Mhm.
Mm.
Pastor amesema Ayubu alitamka hiyo, na Yesu anawaambia amelala.
Ndio. Mm.
Mhm.
Na inafurahisha kwamba ukilala, yani unapoamka huwezi kujua kwamba umechukua muda mrefu kiasi gani mpaka labda uangalie saa.
Mhm.
Siku moja mjomba wangu alipoteza fahamu kabisa, walifikiri amekufa, kamzungushia nani tangu asubuhi mpaka jioni. Anaposhtuka kila mtu yuko pale, walifikiri sasa anakaribia kupelekwa mochwari, lakini ghafla akapata nani.
Mhm.
Sasa of course ndio wanafanya jitihada ya kuondoka haraka haraka ili kutokumshtua. Sasa hata alijaribu kuulizwa vipi ilikuwaje huko, yeye hajui, alilala tu.
Yeah.
Alilala tu.
Mm.
Lakini mafungu mawili ya muhimu sana kwa swala hili, Timotheo wa Thesalonike wa kwanza 4.
Mm.
Labda kabla ya Thesalonike wa Korinto wa kwanza 15.
Mhm.
Nisome tu kidogo. Haya ni mafungu ambayo kwa kweli katika wakati wa kifo, yani familia zile zinazokuwa zimepatwa na msiba,
Ndio.
Mhm.
zikisoma zinapata faraja kubwa ya neno la Mungu.
Mhm.
Aya ya 51 kuelekea 54 anasema hivi:
Mhm.
Ndio.
angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika.
Ndio.
Ndio, ndio.
Alafu anasema kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mm.
Alafu anasema maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa. Anasema hapo ndipo litakapokuwa lile neno liloandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Mpenzi mtazamaji anaweza akasoma hayo, lakini nitafanya vizuri nikisoma hili moja pia, Wathesalonike wa kwanza.
Mhm. Yes.
Karibu kila msiba kama watu wanataka faraja, moja ya mafungu ya faraja ni haya. 4 mstari wa 15, nitasoma hadi wa 17 tu.
Yeah.
Kwa kuwa tawaambia haya kwa neno la Mungu la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Mhm.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana pamoja na Bwana milele. Vitu vingine viwili ambavyo Agano Jipya linazungumza kwamba waliokufa watakuwa wafu mpaka watakapofufuliwa.
Mhm.
Na inatamka kwamba Yesu atakaporudi, atakapokuja duniani mara ya pili, wafu waliokufa katika Bwana watafufuliwa.
Mm.
Mhm.
Na imetamka kwamba watabadilishwa, alafu watapewa miili ya kutokufa, ya kutokuharibika, watapaa kwenda naye kuishi na yeye milele.
Ndio.
Mauti itakuwa haina ujanja tena kwao. Sasa wale wenzangu na mie wanaosema mtu akifa akaenda mbinguni, sijui sasa atafanyaje, sijui itarudi, itabidi tena arudi kaburini afe, alafu tena afufuliwe.
Aha.
Kufufuliwa.
Si wa kweli. Labda ndio maana Paulo ni Petro aliyekuwa anazungumza akasema hii habari ilikuwa inazungumza juu ya Yesu, kwa sababu baba yetu Daudi tunamfahamu alikufa na kaburi lake liko hapa,
Liko hapa.
Mm. Mm.
akiwaambia angaliko kule kaburini. Kwa hiyo Biblia Agano Jipya inafundisha kwamba si kwamba tu kufa ni kulala, lakini ni kuna kufufuliwa, na kufufuliwa kutakuja wakati Yesu atakapokuwa amerudi.
Yeah.
Ndio.
Na Paulo alieleza jambo la ufufuo kwa kina sana, akasema kama Yesu hakufufuka, maana yake hata imani yetu ni bure,
Ni bure.
Bure. Mm.
na kwamba hata wanaokufa sasa hata hawafufuki. Na mwandishi huko akawa anasema je, mafungu haya yataelewekaje kwa mtu ikiwa wafu wakati wa kufa tayari walienda kwenye furaha ya mbinguni?
Ndio.
Paulo anamaanisha nini kusema kwamba wamepotea ikiwa kwa kweli tayari wako mbinguni?
Mhm.
Mm.
Maneno ya Mungu yako vile vile kwamba Mungu amewaacha watakatifu walale na atakapokuja kuwafufua watapewa miili inayostahili, ndipo wataenda mbinguni.
Ndio.
Yeah.
Na hata Yesu siku alipokuwa amekufa hakwenda mbinguni. Ndio maana siku ile baada ya kufuka alimwambia Mariamu kwamba niache, maana sijaenda. Kwa hiyo mambo matatu, la kwanza kufa ni kulala, mara 53 Biblia imetaja hivyo.
Mm.
Lakini pili, tutafufuliwa, kuna kufufuka.
Yeah.
Na tatu, ukijiweka kwa Yesu, kwa maana nyingine ina maana kama unataka kutengeneza mambo yako na Mungu, fanya sasa.
Ndio.
Mm.
Ukishakufa umechelewa, maana huna cha kufanya. Lakini utaona kwamba Agano la Kale na Agano Jipya vinafanana katika suala hili zima, japokuwa Agano Jipya linasema zaidi juu ya kufufuliwa.
Naam. Asante Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri. Mchungaji Tuvako, hebu sasa tuweze kuangalia udanganyifu. Na je, ni udanganyifu gani unaotabiriwa kuwa utakuwa mkali sana katika siku hizi za mwisho kabla ya Kristo ya kuja? Ni udanganyifu gani huo? Karibu Mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti. Tunapozungumzia swala hili la udanganyifu kabla tu ya kuja kwa Kristo mara ya pili, kwenye mtiririko wa somo la leo lazima tukubaliane na muktadha wa Agano la Kale na Agano Jipya, muungano huo ambao haukosewi.
Mm. Mm. Mm.
Na hebu niende kwenye aya chache. Mathayo 24 fungu la 5, nitachukua hizo kama ambavyo zinaweza kutubariki. Mathayo 24 fungu la 5, la 11, la 5 linasema hata bwana harusi alipokawia, kumradhi, 24 fungu la 5, sio? Anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio. Wengi. Mm.
Fungu hilo la 5 linaungwa vizuri zaidi na fungu la 11 na la 24 ambalo linasema hivi. Fungu la 11 linasema na manabii wengi wa uongo watatokea na wakudanganya wengi. Aya 24 inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Mm.
Sasa hoja inayotajwa hapa kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya ya 7 na kuendelea, anasema juu ya kutakuwa na kufunuliwa kwa siri yake asi, ya kuasi.
Ndio. Mm. Mm.
Na hiyo ikiambatana na muktadha wa kile ambacho Bwana Yesu anakizungumzia kwenye Mathayo 24, ni mafundisho yasiyo sahihi, ni mafundisho yanayopotosha ukweli wa neno la Mungu. Na hivyo kama tunajiuliza ni shambulio gani kubwa, udanganyifu mkubwa ambao utakuja mara kabla ya Kristo kuja mara ya pili, niende kwenye Ufunuo sura ya 16 anapoiweka kwa lugha ifuatayo, na anatumia vielelezo ambavyo tunaviangalia leo kwa maana kwa nini vilitumiwa.
Ndio.
Ufunuo sura ya 16 aya 13 na ya 14 inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndio.
Hiyo ni aya ya 13. 14 anasema hizi ndizo roho za nani? Za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Mashetani.
Sasa roho tatu ambazo zimetajwa ni chafu na
Na uchafu.
Mm.
zinakuja kwa mfano wa vyura, na nasema katika lugha ambayo ni kama fumbo lakini ambalo linaweza kufumbuliwa. Niangalie ibara moja katika ukurasa ule wa 127 anaposema Ibilisi atatumia ishara na maajabu na miujiza ya ajabu ili kuwadanganya watu wengi kabla ya kuja kwa Kristo Yesu Akitoa maelezo juu ya nguvu za udanganyifu za roho za kishetani, Angel Rodriguez anasema nguvu zao za kusadikisha hazipatikani katika maudhui ya ujumbe wao, bali katika nguvu za udhihirisho usio wa kawaida unaoitwa ishara au miujiza, ile ambayo tumesoma kwenye sura ya 16 ya Ufunuo. Sasa anasemwa joka, anasemwa mnyama, halafu anasemwa nabii
Ndio.
Nabii wa uongo.
wa uongo. Joka tulimuona kabla, mwenyekiti, katika somo, hata masomo yetu ambayo yametangulia majuma yaliyopita, kwamba anawakilisha Ibilisi, lakini katika muktadha hasa ule wa kuua kikatili, wa kutenda kikatili.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nyoka ametajwa akiwakilisha Ibilisi yule yule katika namna zake za kufanya udanganyifu, ulaghai.
Udanganyifu.
Lakini pia tutaona jinsi ambavyo katika mjadala wetu leo namna mnyama anamaanisha nini, na tutaona jinsi ambavyo nabii wa uongo anaingia pale. Lakini kwa muktadha wa msingi kabisa ni joka. Joka ambaye anaonekana hapa kwamba anakuja akipinga kile ambacho Mungu alikisema. Mungu aliposema kufa utakufa hakika, kwenye Mwanzo sura ya 3 aya ya 4, alipomkabili Ibilisi anakuja kama nyoka na anasema hamtakufa hakika.
Mm.
Na lugha ile inaendelea katika muktadha sasa wa umizimu, kuonesha kwamba mtu anapokufa ni roho tu ambayo imekaa hapa juu. Na hivyo nimalizie ile nukuu inaposema umizimu ambao msingi wake hasa ni fundisho lisilo la kibiblia la kutokufa kwa nafsi au roho utakaribia kuchukua ulimwengu mateka.
Ndio. Naam, naam.
Hivyo katika swali lako mwenyekiti, ulipoanzia udanganyifu ambao utakuja kwa nguvu sana, mwandishi wetu anatuongoza kuona ya kwamba kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili, ulimwengu utakuwa kama vile unachukuliwa mateka.
Mm. Mm.
Mchungaji Mika alipokuwa anazungumzia juu ya namna ambavyo hii hoja ya umizimu inaibuka hususan katika siku hizi za mwisho, nikakumbuka namna ambavyo katika nchi moja niliyowahi kuishi kulikuwa na onesho la television ambalo linalenga, wanaita wenyewe prime time, ya wakati ambapo wanaamini
Mm.
Kila mtu.
kwamba wengi katika jamii ya taifa lile wanaweza kuangalia television. Ni saa za pumziko, ni baada ya kazi, ambapo ni muda ambao wanapenda kuangalia runinga na hivyo.
Mm.
Na hivyo wanaweka kabisa hili onesho la watu wanavyofundishwa namna ya kuzungumza na wapendwa wao waliokufa. Mara ya kwanza nilipoona sikuamini. Saa ambazo wakati mwingine katika muktadha wa Kitanzania tungesema ni saa ya taarifa ya habari, ambayo watu wanatamani wajue siku ya leo imekuwa na matukio gani.
Ndio. Mm.
Lakini ndio saa ambayo wanaweka hilo onesho. Tena liko sio kituko au vitu ambavyo ni vya kuchekesha kama comedy, hapana, ni onesho makini kabisa. Lakini malizia kusema haya yanaonekana kuwa katika namna nyingi, ila neno la Mungu linatuongoza kuona wengi watabembelezwa ili wasinzie katika uongo huo, na wanapozidi kuwa hivyo waamshwe tu na mvua ya hasira ya Mungu.
Mm.
Hilo ni jambo la kutisha sana, lakini ukweli wa neno la Mungu unabaki pale pale, ya kwamba mtu anapokufa haipo roho inayobaki mahali fulani au anayeweza kumsikia, anakuwa hajui neno lolote na hakuna kinyume nalo.
Naam. Ni kushukuru Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunaendelea na somo letu. Swala la kuelewa kuja kwa Yesu linaweza likatusaidiaje kwa namna moja ama nyingine kuweza kuepukana na udanganyifu pamoja na hoja mbalimbali za kimizimu ambazo sasa hivi zimetapakaa sana hapa duniani. Karibu.
Asante mwenyekiti, kifo kinatutesa sana.
Mm. Ndio.
Natutesa sana. Kila tunapozika wapendwa wetu tunaumia sana.
Mm.
Na hata hatujui ni lini. Kama kuna kitu kimeliza kila mtu duniani ni kifo, na hakizoeleki, lakini tunalo tumaini.
Ndio. Mm.
Na Biblia imeliita tumaini
Amina.
Ndio, amina.
lenye baraka.
Amina.
Ndio, amina. Mm.
Katika Tito anasema la kufunuliwa kwake mwana wa Adamu,
Mhm.
Mm.
yaani kuja kwa Yesu mara ya pili.
Mm.
Mhm.
Lakini kabla Yesu hajaja, shetani amepagawa, yaani amepagawa,
Ndio.
Mm.
yuko katika jitihada kubwa za kufanya miujiza. Sasa sishangai kwamba Yohana katika Ufunuo alitamka kwamba hapo ndipo penye subira ya watakatifu.
Yeah.
Mm.
Vituko vya mwovu ni vingi na vinakera, vinaudhi, vinachanganya, lakini watakatifu lazima wapate subira.
Mm.
Amina.
Ndio, amina.
Watulie katika neno la Bwana, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Ufunuo 14:12 anasema hivyo.
Ndio.
Kama pasta alivyosoma, na mimi ningependa nisome Mathayo 24 mstari wa 23 hadi 27. Naweza nisisome. Yesu alizungumza juu ya kuja Makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Mm.
Mm.
nao watawadanganya wengi.
Wengi.
Mm.
Yaani wengi watadanganyika.
Ndio.
Lakini Biblia haikuishia hapo. Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 13 na 14. Hii ni vizuri kuisikia.
Ndio.
Nisome Wakorinto wa kwanza 11. Naipenda Biblia kwa sababu kiukweli hamna kilichofichwa.
Naam.
Ndio.
Mungu ametuwekea wazi ili huyu shetani anayefanya ni
Mm. Mm. Naam, naam.
Mm.
sawa na Waisraeli walipoambiwa jinsi Yerusalemu itakavyoanguka.
Mhm.
Waliofuatilia maneno ya Yesu walipona,
Mm.
Ndio.
waliopuuza waliteketea kwenye ule mji.
Mm.
11 mstari wa 20, mstari wa 13 anasema hivi.
Mhm.
Je, ina Wakorinto wa kwanza kwa pili, sorry. Nitaka kuona inaleta maneno mengine.
Yeah.
Mhm.
Pili 11:13 anasema hivi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Mhm. Mhm.
Fungu la 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Mhm. Mhm. Wa nuru.
Mhm.
Shetani mwenyewe anaweza kaja kabisa kama hii.
Mm. Mwenyewe. Mhm.
Inanikumbusha alivyomwendea Yesu
Ndio.
katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote.
Mm.
Mwandishi Ellen White anaeleza bayana katika majaribu ya Yesu kwamba Yesu akiwa amefunga siku 40 amekonda, mwili wake umedhoofu, yani umbo lake limeharibika, unaweza kusema.
Ndio.
Shetani alishuka kama malaika wa nuru, akasema kuna mjumbe ametumwa kutoka mbinguni.
Mhm.
Shetani ni wa ajabu sana. Yaani hata kwa Yesu alimwambia kuna mjumbe ametumwa kutoka mbinguni, kuna malaika huko ameanguka, sio ameanguka, yani akaanza uongo wake pale.
Yeah. Mm. Mhm.
Mhm.
Na Yesu na ndio anamwambia kwamba ili kuthibitisha kwamba wewe hujaachwa, maana nimeshuka kutoka huko kama malaika wa nuru.
Mm.
Lakini atafanya hivyo zaidi. Na kigumu zaidi ni pale ambapo anaigiza kama mmoja wa ndugu zetu waliokufa.
Mhm.
Mama mmoja alifiwa na katoto. Nakumbuka mwandishi wa somo hili aliwahi kutoa kisa hiki wakati akiendesha mahubiri juu ya Ufunuo. Katoto ambako alikuwa anakapenda sana, lakini basi kamefariki. Mama yule bado angali ana uchungu ule. Jioni moja akiwa bado kwenye mauchungu yake mwenyewe, walishamzika mtoto muda,
Mhm.
Mm.
akashangaa katoto kako pale, kanamwambia mama, sina wasiwasi. Sasa kako kabisa kana na ndio kenyewe na sauti nina, ila alikuwa hawezi kukashika, lakini akakumbuka aliambiwa shetani atakuja anaigiza.
Ndanganya.
Ah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliposema ondoka hapa shetani wewe, kakatoweka na hakakurudi.
Ndio.
Yeah.
Shetani anaigiza na anatuchezea akili sana.
Mm.
Unaweza ukawa umefiwa alafu ukawa unakuta tu usiku maluelue tu yanakuja tu na unaanza tu kuwa mawazo yanazunguka huko.
Yeah. Yeah.
Lakini Wathesalonike wa pili 2 fungu la 9, ambayo ni kama pastor alisoma yule asi, lakini si vibaya kuisoma tena.
Mm.
Wathesalonike wa pili 2 aya ile ya 9 anasema hivi: yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara za ajabu na uongo, katika madanganyo na udhalimu wote kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakuipenda ile kweli.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio.
Hao huyo mwingine, hao manabii wa uongo, huyo yule asi anayetamkwa,
Mhm.
Mm.
Anakuja na sifa yake kubwa ni kwamba anadanganya. Mwenyekiti, ningeweza kusema kwa ufupi kwamba shetani yeye na malaika zake
Ndio.
Mm-hmm.
wanacheza mchezo huu, na kadri tunavyosogelea mwisho sasa show itakuwa wazi zaidi na
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio, ndio. Mm.
ya vituko zaidi, na kiasi kwamba kama mtu hakusimikwa katika neno la Mungu anasema kwamba atajikuta amedanganyika.
Mm.
Labda nisome kanani kadogo tu. Kwa muda mrefu kanisa limetangaza kuwa ujio wa pili wa Kristo ndio kilele cha matumaini yake. Sasa mdanganyifu mkuu atafanya ionekane kana kwamba Kristo amekuja katika sehemu mbalimbali za dunia. Shetani atajidhihirisha miongoni mwa wanadamu kama mfalme mkuu mwenye nuru, akifanana na muonekano wa mwana wa Mungu aliyeelezwa na Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Ataigiza kuja kwa Yesu, lakini hakutakuwa kila mahala kwa wakati mmoja kama Biblia inavyoeleza.
Mm. Mm. Naam.
Kwa yuko kazini.
Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, hebu tuweze kuangalia uzoefu wa kukaribia kufa ambapo kwa lugha ya kikoloni tunaita near death experience, kwa kifupi NDES. Unatumiwaje katika kutetea hoja ya kuwa hai kwa roho mtu na roho mtu anapokufa, na tunawezaje kuepuka pia udanganyifu wake? Huu ni udanganyifu wa shetani. Nadhani lengo lake ni kwamba anasema kwamba mtu hafi, mtu bado anaendelea kuwa hai. Sasa hebu ondoa, tuotoe hapa utatu kupitia maandiko matakatifu ya Biblia. Karibu sana Mchungaji Tuvako. Mm.
Ninakushukuru mwenyekiti.
Mm. Mm.
Tunapozungumzia muktadha wa kifo, hakuna habari ya kukaribia kufa.
Mm.
Hivyo kufa ni kufa, na hivyo hoja ya hii ambayo kwa kweli inasemwa ya kukaribia kufa, near death experiences, uzoefu wa karibu na kufa, bado haipaswi kuchanganya wanaojua maandiko, kama ambavyo tumesoma hizi aya ya kwamba mtu ambaye amekufa amekufa, hajakaribia kufa.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana uzoefu unatajwa hata katika mwongozo wetu wa binti ambaye alikuwa amekaribia kufa, alipoinuka akasema nimeona kaka yangu, na kumbe alikuwa hajaambiwa na mzazi kwamba aliwahi kuwa na kaka ambaye alikuwepo kabla hajafahamu ndugu, yani katika utoto au uchanga wake, lakini yule kaka akawa amekufa.
Ndio.
Sasa kwa namna hiyo akawa hajamjua. Kwa namna hiyo kwenye ile hali ya kuwa katika
Mm. Koma.
maruerue, sijui tuite, mwovu akaleta ile, si anatumia vitu vilivyopo, na ndio sasa ili kumfanya aone kwamba labda ni kweli kabisa, anatumia facts, kweli za mambo ambayo wakati mwingine yanatuzunguka.
Maluelue. Mm. Mm. Mm-hmm. Ndio.
Uzoefu wa kukaribia kufa sio kufa.
Mm.
Na hivyo watu wasitumie udhihirisho huo wa vile vitu ambavyo wanaweza kuvipata katika mazingira kama hayo na kufikiri kwamba ndivyo watu wanavyoweza kuwa katika hali halisi ya kufa. Mtu akifa hajui neno lolote.
Mm. Mm. Kwa hiyo hayo tunaita maluelue hayo.
Yeah.
Sawa Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, basi kwa ufupi hebu tupatie muhtasari hasa wa somo letu hili la leo ambalo tulikuwa tukizungumzia umizimu wafichuliwa. Nini hasa tumejifunza au tuondoke na kitu gani? Karibu Mchungaji Mika.
Leo tumejifunza kwamba shetani bado hajaacha uongo wake ule aliouanza Edeni
Mm-hmm.
Ndio.
ya kuambia watu kwamba hawatakufa.
Mm.
Kwa aliugeuza akawaambia wanageuka na kuwa roho, na akawadanganya kwamba roho zikiwa huko zinaweza kusikika
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
na kufanya watu wawe wanaabudu wafu, jambo ambalo ni kinyume na Biblia, na kuanzisha kazi kwa watu wengi wanaoitwa waganga na waaguzi,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm.
kupiga ramli, na wakienda kufanya, ye mwenyewe ndo anakuja kucheza hiyo show.
Mm-hmm.
Anakaa hapo katikati, japokuwa mtu aliyesoma Biblia atamgundua haraka, sababu neno la Mungu kama kwa mfano tulivyosema, ukikemea tu yale yanayojionyesha onyesha atatoweka. Hata ile tuliyosema kwamba yeye mwishoni ataigiza mno kwa kutumia malaika zake,
Mm-hmm.
Mm.
na kuna wakati kiukweli atakuja kama miongoni mwa manabii wa zamani au kama Yesu mwenyewe,
Mm-hmm.
Ndio. Mm.
na kwa kuwa atakuwa na uwezo wa kudanganya, mahala pengine pa kumgundulia ni kwamba ataanza kusema kwamba ni mimi ndiyo nilitoa Sabato, ila Baadaye tuliibadilisha. Yaani utakapokuwa unamkamatia ni kwenye neno la Mungu.
Amina.
Ndio, ndio, amina.
Ukimfuatilia hivyo na mgundua sasa, huyu sio. Hapa tumeshadanganywa. Kwa hiyo hapa somo la leo linachotuambia ni kwamba kwanza, pamoja na kwamba kifo kinatutesa, tujue kuna tumaini.
Ndio.
Yesu akirudi wafu watafufuliwa. Kabla ya hapo kufa ni kulala. Na pili, ulinzi wetu na usalama wetu ni kukaa ndani ya Yesu na kudumu katika neno la Mungu.
Yeah. Ni kushukuru sana Mchungaji Mika na ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako katika mjadala huu wa siku ya leo katika somo la 10, umizimu wafichuliwa. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi jina langu ni Fanuel Tanda na ninakushukuru sana kutenga muda wako kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunapomaliza somo letu hili la leo, umizimu wafichuliwa, ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutupatia ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wetu, Mwokozi wetu, tunakutukuza sana, tunakusifu kwa sababu wewe ni upendo. Umedhihirisha jinsi unavyotujali hata katikati ya dhoruba ambazo kwa uchaguzi wetu usio sahihi mwovu aliingia katika sayari hii. Matokeo ya kifo ambayo ni kifo, matokeo ya dhambi yanapokuwa yakituzinga, huzuni na kukata tamaa, umetukumbusha ya kwamba hata kama tumefikia hapo tunapolala ni kwa muda mfupi tu. Tunapokuamini kuna tumaini. Tusaidie kutodanganywa na hali za mafundisho potovu, na ukamwokoe mpenzi mtazamaji na msikilizaji na sisi sote pia, katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.
Amina.